Watazamaji na wasikilizaji, karibuni sana katika mtandao wangu wa YouTube Somo Sifika Channel. Naam, basi wewe ambaye unanisikiliza na kunitazama, najulikana kama Mwalimu Alex Nyagah, mwalimu daima dawamu ambaye anapigia Kiswahili debe kwa kuwa anakipenda, anakienzi, na nawe pia ningetaka uweze kufahamu mambo waziwazi kuhusiana na lugha hii ya Kiswahili. Basi kama vile nimekuwa nikiandaa mambo tofauti tofauti, leo nimekuandalia kuhusu visawe. Kumbuka hapo awali nimeweza kuangazia vitate, nikaelezea ni nini, nikaweza kuangazia vitawe samahani, na leo nimekuandalia visawe, maneno matatu ambayo yanachanganya baadhi ya wanafunzi: vitate, vitawe na hata visawe. Moja kwa moja nataka nikuelekeze katika somo la leo kuhusiana na visawe. Je, kisawe ni nini? Kisawe ni neno lenye maana sawa na neno lenye maana sawa na neno jingine. Hilo ndio neno linaitwa kisawe. Kwa mfano nimekuandalia visawe mbalimbali hapa. Kwa mfano kuna kisawe cha kwanza ambacho ni kifungua mimba. Kifungua mimba ni mtoto wa kwanza kuzaliwa. Yule mtoto wa kwanza katika familia ambaye amezaliwa ndiye anaitwa kifungua mimba. Je, mtoto huyo tunaweza kumuita namna gani? Majina mengine unaweza kumuita mwanambee, kumaanisha mwana wa mbele, au chudere. Kwa hivyo visawe vya kifungua mimba ni mwanambee au chudere. Pili, kuna kinyonga. Kinyonga tunamjua katika lugha ya Kiingereza anaitwa chameleon. Kwa hivyo kinyonga kwa kisawe chake ni lumbwi. Kwa hivyo lumbwi ni jina jingine la kinyonga. Tatu, pia kuna neno aibu. Aibu jina jingine ni fedheha, soni au tahayuri. Ninaona tahayuri kufanya jambo fulani, kuona aibu, kuona soni, kuona fedheha. Hivi vyote ni visawe. Nambari 4 ni ukuta. Ukuta huitwa kiambaza. Neno hili msomaji au msikilizaji, neno hili sana sana linaletwa kwenye mtihani. Kwa hivyo wewe mwanafunzi ambao unasikia sauti yangu uweze kufahamu kisawe cha ukuta ni kiambaza. Kisawe cha ukuta nini? Kiambaza. Pia kuna nambari ya 5 ambayo ni zizi. Zizi ni makao ya ng'ombe. Ikiwa umekuwa ukinitazama katika video zangu, utapata kwamba kuna video moja ambayo nimeweza kuitoa, nimeweza kuzungumzia msamiati fulani wa ng'ombe pale nikiwa kwenye zizi, zizi la ng'ombe. Hivyo basi iweze kufahamika wazi kwamba kisawe cha zizi ni zeriba au cha. Zeriba au cha. Kisawe cha nini? Zizi. Naam. Nambari 6 pale ni jangwa. Jangwa huitwa pululu. Jangwa ni pahali ambapo hapana maji, pamekauka kaukau kama kaukau. Hivyo basi tunasema jangwa ni pululu. Naam. Kisha nambari 7 ni kiamsha kinywa, kile chakula cha kwanza cha asubuhi. Unapoamka kile chakula cha kwanza kinaitwa kiamsha kinywa, chamsha kinywa, staftahi au kisebeho. Ikumbuke wazi kwamba wewe mwanafunzi ambaye unasikia sauti yangu, maneno haya ambayo nayazungumzia hapa unaweza kuyatumia katika uandishi wa insha ili ambaye anakagua insha yako atapata kwamba wewe ni mwanafunzi ambaye unajua kutawala msamiati barabara. Basi tumesema kiamsha kinywa ni chamsha kinywa, staftahi au kisebeho. Nambari 8 ni rafiki. Kila mtu ana rafiki. Kwa hivyo rafiki tunaweza kumuita msena, somo, sahibu, mwandani, mbasi, bui, lazizi, msiri na kadhalika. Kwa hivyo tunasema kwamba maneno haya ni vizuri uweze kufahamu wewe mwanafunzi kwamba kwa mfano ukitumia neno msena, utasema msena wangu. Lakini kama unatumia neno kama sahibu, ni makosa kusema sahibu wangu, la hasha. Sahibu yangu, mwandani wangu. Ya, vyema kabisa. Nambari 9 pale kuna pesa. Pesa, kumbuka katika tashbihi tunasema julikana kama pesa. Pesa huitwa ngwenje, njenje, fulusi, darahima, fedha, senti, donge. Majina ni mengi sana ya pesa. Hivyo basi maneno hayo yote nakupatia yanamaanisha nini?
Inamaanisha pesa. Mwisho kabisa, mtazamaji, pale kuna neno kama Mungu. Mungu ana majina mengine kama vile Mola, Maulana, Rabana, Rabuka, Dayani, Mteremezi, Jalali, Mwenyezi Karima na kadhalika. Majina ni mengi sana. Hiki tu ni kionjo. Visawe ni vingi sana. Visawe ni vingi sana mtazamaji na msikilizaji. Leo nimeamua tu nikuonjeshe kidogo uweze kufahamu kwamba kuna baadhi ya visawe mbalimbali. Nakumbuka tumesema kwamba kisawe ni neno lenye maana sawa. Neno lenye maana sawa na neno jingine, hilo ndio neno linaitwa kisawe. Basi wewe ambao umenisikiliza, wewe ambao umenitazama, ninakushukuru, nasema kongole za dhati. Endelea kutazama video zangu. Unaweza kujiandikisha ama kusubscribe. You can also like you can like, you can share, you can do everything about my videos, na naamini kwamba utaenda kubarikiwa kupitia video zangu. Na wewe mwanafunzi ambaye unaenda kufanya mtihani wako kwa Chape hivi karibuni ama hivi punde, nitaanza kufanya kitu kinaitwa kudurusu. Nitaanza kupitia pitia baadhi ya maswali ambayo yanaweza kuja kwenye mtihani wa mwisho wa Kachape. Kwa hivyo kaa hange, jiandae katika mafunzo ambayo naenda kufunza kuanzia vipindi ambavyo vinaenda kufuata. Na lakini kipindi ambacho kinafuata nitaweza kuzungumzia sehemu moja ambayo inachanganya wanafunzi wengi sana, sehemu ya ukubwa na udogo. Sana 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 sehemu ya ukubwa inachanganya wanafunzi wengi sana. Hiyo ndio sehemu kipindi ambacho kitafuata nitaweza kuangazia. Shukrani za dhati kwa kunitazama. Shukrani za dhati kwa kunisikiliza. Asanteni sana.